Niwaite wadogo zangu wote wawili, Leonardo na Ndaro. Naomba mje hapo wadogo zangu. DJ. Yes. Yes. Leonardo na Ndaro. Naomba mje wadogo zangu. Njoo mdogo wangu. Ah! Poa sana mdogo wangu. Makofi!
It's the kids, baby.
Eh? Wamekubali kugawana hela. Tafanyaje bana? Bana, mambo vipi Leonardo?
Safi kabisa.
Unajisikiaje mdogo wangu?
Sijisikii eti sijisikii kitu. Najisikia furaha sana. Tuone hii inakuwaje.
Okay, Ndaro, mtu ya Dubai.
Niko poa ndugu yangu.
Umeingia kwenye mapenzi na tunda. Unaijua heka heka yake.
Wewe ulisikia wapi?
Ushawahi kukaa na Whozu ukamuuliza ni nini kilimkuta?
Hebu niache, mbona uliachwa na Asma wewe?
Niliachwa. Naye ni mfupi. Kana kama unampeleka mtoto shule. Kuna kitu kimeenda shule. Tunayo zawadi yenu kutoka kwa uongozi wa Alban Megastore. Walisema hao vijana wawili tutawapa simu mpya. Au sio bana? Ni simu mpya. Tunajua hii, naomba wengine wazibe masikio kwa sababu ya ubalozi wako. Tunajua tunaheshimu ubalozi wako. Simu zinatoka Alban Megastore, ni BlackBerry nini? BlackBerry Porsche Designer. Tunaomba mama uje, mama wa Kikenya. Ha, huyu meneja wa Alban Megastore. Hem, pita mpaka huku. Twende hapa. Si utaweza kupandia hapa? Ah, no, turudie upata pande. Upandie hapa. Hebu tunaziwa, lazima ufaidishe umma wote. Hapa uweze kupanda mama. Okay, sawa. Hizi ni zawadi kutoka kwa Alban Megastore kwa ajili yenu wote wawili. Yes, mpe moja mwenzako na kujua ni mwizi. Yes. Fungua uone ndani ikoje. Hii ni aina mpya ya BlackBerry kutoka Alban Megastore, ni imetengenezwa design ya Ulaya. Iko hapa. Au sio bana? Umeona hii? Ina touch, ina kila kitu. Umeona hii? Ni design mpya kabisa. Nadhani unaona jinsi ilivyo. Hii ni mpya. Watu ambao washatumia BlackBerry zamani wanajua BlackBerry jinsi ilivyo. Hii ndio modeli yao mpya waliotoa. Humo ndani kuna kila kitu chake. Usifikiri hapo hapo tu. Funua mpaka ndani. Kuna vitu vingi, ndio maana box ni kubwa. Ushamba utakuua mdogo wangu. Umeona? Ndani yake humu kuna hizi ni charger, kuna earphone, kuna sijui vitu gani gani, wameweka kila kitu. Kila kitu kimejaa humo ndani. Kwa hiyo utaenda kufungua ukiwa na tunda huko chumbani. Ha, mdogo wangu, yani wewe kwa kuingia maji marefu. Maji, mtu wa maana kabisa. Leonardo umefungua imo, usije ukaniletea mambo ya.
Sisi ni mapacha. Huyu akiwa nacho nahisi mimi kipo pia.
Yes. Thank you very much Alban Megastore. Na support sana vijana. Simu hizi vijana wanaweza kuzitumia kushutia content zao kwa sababu zina kamera kali sana. Kamera zao ziko juu na simu hizi zitabaki kumbukumbu pia kwa vijana kwamba tulikaa tukakutana tukafanya kitu kwa pamoja and then tukapata zawadi kutoka Alban Megastore. Lakini pia nimepata message kutoka kwa Bosineli. Bosineli ambaye ni mkuu wa vipindi Wasafi, amesema atawapatia milioni moja moja. Najua kwako kwa maji ulioingia milioni sio lolote chochote. Ni hela ya wiki mbili utakoma. Ukisikia neno mwambwamwe unajua maana yake.
Wewe unakusanya watu unanishambulia nikisusa.
Huwezi kususa mdogo wangu, ulisaini mkataba. Tufanya kazi kwa mikataba sisi. Leonardo, mdogo wangu, kama mna lolote mnaweza kusema kwanza kabla ya siti yenu pamoja, muweze kusema. Jamani, mwisho wa siku hawa ni marafiki sana. Kwa hiyo vitu vyote unaona vinatokea hapa, wamekaa pamoja, wameandika kwa pamoja kwa lengo watu wapate burudani, watu wapate furaha. Hatupendi kuona kuna ugomvi au mvutano kati yao watu wawili. So kama mna lolote la kuongea muongee, and then tunaomba mtuchekeshe. Ndio malipo yenu yanaelekeza hivyo.
Nianze naanza ndugu yangu.
Anza, anza.
Kwanza kabisa tunashukuru kwa kuja. Na nimefurahi hili bato kwa sababu nimejua maadui zangu. Kwa maadui wenyewe ninao wengi, hii nchi maadui ninao wengi sana. Kunishambulia, mmenishambulia vya kutosha. Nikawa najaribu kuwaaminisha jamani, ni utani, sio utani NDARO. Ila yote kwa yote tunafurahi mmeitikia kwa wingi, mmekuja kwenye show yetu. Ni kitu kikubwa. Kesho watakuja watu wengine, mwasupport kama mlivyotusupport sisi. Au unasemaje ndugu yangu?
Ni kweli. Chao hapa alijaribu tugombanisha, lakini mimi na NDARO tukaungana. Sio kidole kimoja kivunji chao. Tukamkomesha. Sisi ni wamoja.
Yeah, kutuvunja itakuwa ngumu. Kwanza ndugu yangu, mbona amefungua 7 Media, umeiona?
7 Media nimeicheki.
Umeiona? Unaona kabisa nachukua muda ile.
Nimeipata vizuri.
Na makamali haya.
Alafu kweli anaweza kaiweka bondi. Juzi nani Shishi alisema uliweka gari yake. Kisa makamali kamali.
Sema Baba Levo, unasikia? Baba Levo ana sifa akiwa na hela huyu, mimi sinatembea naye sana. Sasa alikula milioni 200 bana. Alipokula milioni 200, siku moja akanichukua mdogo wangu twende posta tukatembee. Tumefika posta pale, tukaingia choo kimoja cha kulipia. Akatoa 10,000. Tukakojoa bukubuku ikabaki 8,000. Anamrudishia eti, na nyie mtakojoa bana.
Ya, kwa lugha rahisi tu, kama ushawahi kusikia mama yako anakuambia ile mboga imeiva, epua, epua yenyewe ndio hii hapa kwa Baba Levo sasa.
Yeye ametuita tuje tugombane, tunakuja kushambulia. Sulizani ni sifa, ikawe mwanzo na mwisho, tunakomesha kabisa.
Liwe fundisho. Yaani katika wasanii ambao hawajapata shida kutafuta majina ni Baba Levo. Kaka kawaza mwanangu anaitwa nani? Levo. Mi Baba Levo. Tunashukuru Mungu Mama Levo sio msanii, la sivyo angeichapa Mama Levo. Alafu Levo mwenyewe akiwa msanii atajiitaje? Levo mwenyewe au? Ya, tunashukuru kwanza kwa hii fursa.
Wewe unaweza kupitia changamoto gani Levo akiwa shuleni kule? Sema Baba Levo mimi ni ndugu yangu sana. Kuna vitu vingi tunashirikiana, vingi sana. Siku moja amepigiwa simu ya show. Huyu mjinga haachagi hela huyu. Siku moja amepigiwa simu ya show, nipo naye bana. Nguluka huko. Wakamwambia bana, kuna show hapa hivi. Shilingi ngapi? Akamwambia mimi bila milioni 10 siji. Akaanza na milioni 10. Wakasema milioni 10 haipungui, haishuki hata 100. Wakakata simu. Baba Levo akaanza, kawaida ukikata simu inabidi wakurudie wao, ila akawarudia yeye. Viongozi vipi, mbona mnakata? Kwani hiyo show ni watakuwa jinsia gani? Jamani, show ina jinsia. Wakamwambia sisi tumekata kwa sababu hiyo milioni 10 uongo, sisi hatuna hiyo hela, hatuwezi kuafford. Kwani nyinyi mlikuwa mna shilingi ngapi? Ongeeni, biashara ni maongezi. Wakamwambia sisi tuna 700,000. Akanambia mdogo wangu NDARO, sema nguluka nyumbani, ngoja nikasalimie kabisa. Kutoka milioni 10 mpaka 700,000. Kasema kasheshe.
So kama mlivyopata taarifa, ndugu yetu hapa Masatu Amon NDARO yupo na Cappuccino Tunda. Makofi kwake kwanza, ujue. Sio kitu kirahisi. Yeye jamani msaliti sana huyu. Kwa sababu huyu ni balozi wa Infinix. Alafu sasa hivi yupo na Tunda. Huoni kama unafanya kausaliti fulani hivi?
Sema ukweli.
Kweli? Au labda nikwambie kitu kimoja. Unajua kabla kudate na mtu inabidi ufikirie kiundani. Sawa eh? Yule binti anaitwa Cappuccino Tunda. Haujiulizi ile chino inafanya nini pale? Haujawaza hivyo?
Sema niseme tu ukweli. Baada ya kusingiziwa nipo na Tunda, nimeanza kugundua Adamu alikuwa anakosa. Adamu anakosa ndugu yangu. Bora mnilaumu.
Kwa hiyo tena makofi kwake jamani. Unajua sio kitu. Wewe binti matata unajua yule. Alafu mnaweza mkambeza NDARO mkasema oh sijui hastahili labda bado mpya kwenye game. Labda niulize kati ya NDARO na Alikiba nani wa kwanza kupata crown?
Bila D mbili hutoelewa hili swala. Kwa mbili mbili, kwa mbili mbili. Na kusifia, cheka, furahi. Sawa, umejitwika mzigo ila furahi the moment kama hizi.
Da, sasa ndugu yangu, tumetoka kwenda ubanda tukamshambulie Baba Levo. Unaanza kunishambulia mimi tena. Naanzisha tena la Baba Levo. Ila Baba Levo nahamisha mada. Baba Levo ni mtu ambaye yani anaweza kukulaumu kwa kosa lake. Yaani kosa ni lake na anakulaumu. Yaani unaweza kwenda naye kasino. Unajua napenda sana kwenda kasino. Na mimi nashinda naye sana kule. Kuta nasinzia hadi masaa 10 nipo naye namsubiri ndugu yangu amalize kucheza tuondoke. Anaweza akala hela akwambia Ndaro, zuia milioni 5, kimbia. Hata nikikuomba usinipe Ndaro. Dakika 10 nyingi simu zinaita. Ndaro uko wapi? Niko Mwenge, hebu chukua boda rudi. Siwezi kurudi. Ndaro, hizo ni hela zangu. Sitaki ujinga kwenye hela zangu. Unaamua bana ni chake. Unamletea. Anacheza, akiliwa. Hivyo Ndaro na akili sawa sawa, naye kwamba uniletee. Anakulaumu kwa kosa lake mwenyewe.
Yaani kifupi ukamalia upo kwenye damu yake, kwa sababu kama tulivyosema aliweka rehani gari la shishi.
Yeah.
Best yako sana yule Shilole. Na mimi naomba nisimuongelee chochote kwa sababu namheshimu sana. Mimi ni mtoto mdogo. Mimi ni mtoto mdogo kabisa. Simuona hata uchebe sina. Bado mdogo, bado mdogo.
Unataka kusemaje ndugu?
Umeona nani? Oh my! Mbuzi katoa nyimbo inaitwa
Hivi kwa nini ulijiita mbuzi ndugu yangu? Eh? Hebu kuwa mwazi, kwa nini ulijiita mbuzi? Usinifiche fiche. Nikishika mic mimi ndo na mamlaka. Hebu waambie Watanzania kwa nini ulijiita mbuzi? Kuwa na confidence, usiniogope, sawa? Mimi ni mtu wa kawaida.
Okay, greatest of all time, GOAT. Kwa hiyo kwa Kiswahili ni mbuzi.
Kwa faida ya regular, hebu ongea Kiswahili.
Sasa haina maana nyingine ya Kiswahili. Greatest of all time, GOAT. GOAT, greatest of all time.
Mbuzi.
Mbuzi, ila ukatoa nyimbo inaitwa Mbwa Mwitu. Kwa nini usifocus na mmoja? Kwa unataka uwe na mbuga, shida nini?
Ya wanyama mbalimbali.
Achelewi kuwataja watu wake wale. Shpapi, Petty Money, Rasta, Rasta.
Unasikia? Hivi unasikia?
Kuna yule Sheshe,
Hivi unajua changamoto anayopitia Baba Levo? Baba Levo ana makampuni mengi anayofanya nayo kazi, alafu anatamani yote ayatangaze sawa. Sasa kwenye promo hii show alikuwa anapata shida sana. Kuna muda anataka makampuni yote yawe kwenye tangazo hili, yani zote kwenye track hii.
Moja.
Unasikia sasa ndugu zangu hapo ana